La Prince Dube, mabao mawili ya Stephane Aziz Ki na bao moja la Clement Mzize yametamatisha ziara ya Young Africans huko South Africa mara baada ya kumtandika mabao 4-0 Kaizer Chiefs, ambayo ilikuwa ni katika michuano ya Toyota Cup, na Yanga wamefanikiwa kuondoka na kombe la Toyota Cup huko South Africa. Yanga hawajaenda bure tu, bali kuna kitu ambacho wamekifuata na kimeweza kuonekana kwa upande wao. Young Africans katika ubora mkubwa wamefanikiwa kuondoka na ushindi muhimu zaidi na ushindi mnono dhidi ya Kaizer Chiefs, huku mabao yakifungwa na wachezaji hao ambao nimeweza kukutajia. Sio magoli tu, bali kiwango kikubwa ambacho Young Africans wameweza kukionyesha katika huo mchezo pia kimeonyesha namna ambavyo timu imeendelea kujengeka kwa kiasi kikubwa zaidi ya msimu uliopita, ambao tunajua kwamba Young Africans ilikuwa moja kati ya timu ambazo zilikuwa na ubora mkubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hata katika michuano ya nje, lakini Yanga bado wapo katika kiu zaidi, ndio maana wameweza kufanya maingizo mapya ambayo yanaenda kuongeza nguvu kunako kikosi na wameongeza wachezaji wenye experience kubwa. Tunamzungumzia Prince Dube, ambapo mchezo uliopita dhidi ya TS Galaxy ndio aliwafungia Yanga bao la uongozi, lakini leo hii pia ameweza kufunga bao la uongozi dhidi ya Kaizer Chiefs na kuendelea kutengeneza morali katika kikosi cha Young Africans na kufanya timu iendelee kufunga mabao mengi zaidi. Mambo ndivyo ambayo yameweza kujitokeza huko South Africa, ambapo Yanga ni mwendelezo tu. Michuano hiyo wameitumia kama pre-season yao kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025, na umeonekana kuwalipa kwa kiasi kikubwa kwa upande wao Young Africans. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umeitazama ziara nzima ya Young Africans huko South Africa ambao wanaitumia kama pre-season. Big up sana kwa kocha Gamondi Zimeenda kwa namna ambavyo anaendelea kukijenga kikosi. Utatuambia kwa upande wako na wewe namna ambavyo umeitazama Young Africans ya msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Lakini kubwa zaidi ni kusii tu uendelee kutufuatilia taarifa zetu na usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu muhimu kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV, ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.